Amini Mungu yupo na anafanya miujiza. Na uzito wa huu ugonjwa uliniumiza sana, kwa sababu nilikuwa naona jinsi watu tunavyoteseka na huu ugonjwa wa kansa. Na mimi baada nilipopata zile taarifa na lile tukio ninalo mwilini, kwa kweli nilikata tamaa.
Anasema alikuwa na taarifa ya kansa. Unajua maestro, kikawaida ni kiwanadamu unapoambiwa kwamba una kansa, yani lazima utashtuka kwa sababu kansa unajua sio ugonjwa wa kawaida.
Kabisa.
Na hapa ukiwa kabisa una mtu wa kukusaidia, yani unaweza ukafa kabla hata kansa haijakuwa ukafa na stress. Unajua hicho kitu lakini yeah.
Hiyo ni kweli, lakini kitu cha kumshukuru Mungu,
Mm.
Mtume anajua kitu ambacho kinawatesa watu ni taarifa, na mara nyingi huwa anazungumzia sana kuhusu taarifa.
Ya taarifa ya sije.
Anasema taarifa ni mbaya kuliko hata shida ama magonjwa yenyewe.
Ya kweli ukijaribu kuangalia makala ambayo iliandaliwa na Arise Media.
Mtume Boniface Mwamposa amekuwa akifundisha maelfu ya watu kuhusu taarifa. Anawaambia, taarifa ina nguvu pale unapoipatia nafasi ndani ya moyo wako.
Watu wengi waliotumbukia shimoni walikosa taarifa.
Many people, the ones that got into a pit, they lack the news.
Pata taarifa sahihi,
Get the right news
zifanyie kazi.
and work on them.
Lakini wengi sana walioumia walipata taarifa zisizo sahihi.
Many of them, the ones that I hurt, they got the wrong news.
Maelfu ya watu wanaohudhuria kwenye makongamano kukanyaga mafuta au makongamano mengine wamesaidika na mafundisho ya Mtume. Hawaoni tena ukubwa wa matatizo yao, bali wanaona ukubwa wa Mungu kama Mtume alivyowafundisha.
Ku, ya ambayo imehusu ya kuhusu taarifa, naona ni swala ambalo limewasaidia watu wengi sana kwa kiasi kikubwa.
Mm. Yeah. Mm.
Na ukiangalia katika kitabu cha Nguvu ya Kuona kilichoandikwa na Mtume Boniface Mwamposa,
Mm. Ya chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Mm.
kuna sehemu ambapo ameandika unaweza ukaona ukubwa wa tatizo.
Mm.
Na mimi nilivyoangalia na swala la taarifa, nikaona kuwa kuna mtu anaweza akajivutia mwenyewe matatizo.
Mm. Ya kweli, kwa sababu hata na mimi yani umeongea kitu ambacho mimi nilivyokuwa nasoma hicho kitabu cha Nguvu ya Kuona kilichoandikwa na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer. Kuna sehemu anafundisha watu jinsi ya kujiona. Ambapo anasema kwamba unaweza ukaona ukubwa yani.